Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na nani ambaye pengine mambo ni magumu kwake?
Na kwa maana ya uchaguzi wa klabu ya Yanga, matokeo yake ni nayo hapa mkononi. Mwenyekiti ni Mshindo Msolla, na nilikuwa nataka ni kusomea pamoja na idadi ya kura ambazo amepata.
Tueleze tu sababu kama tunavyofahamu timu za wananchi hizi, ile ambayo umetoka kuizungumzia na hii ambayo tunaendelea nayo, na ndio maana leo unaona muda tu umekuwa mrefu tu na sio kama jana.
Yes, na ni kweli. Yes. Kwa upande wa mwenyekiti ni namba 1 ni Mbete Mshindo Msolwa mwenye kura 1176, lakini nambari 2 alishika Dr. Jonas Tiboro ambaye alipata kura 60, lakini makamu mwenyekiti ni Frederick Mwakalebela mwenye kura 1206. Watatu alikuwa ni Titus Osoro mwenye kura 17. Yono Kavera au ndo alikuwa okay. Wa pili ni Janeth Mbene nafikiri mwenye kura 61. Watatu ni Yono Kavera mwenye kura 31. Wanne ni Titus Osoro mwenye kura 17, lakini watano ni Chota mwenye kura 12. Kwa maana ya namna ambavyo wameweka matokeo haya, hawakuweka kwa namba 1 na namba 2, waliweka kwa idadi ya kura. Kwa hiyo so far mwenyekiti ni Dr. Mbete Mshindo Msolwa na makamu mwenyekiti
Dr. Mshindo Msolla ni Frederick Mwakalebela.
Mwakalebela.
Haya, sasa mapema leo mwenyekiti wa baraza la wadhamini la timu hiyo George Mkuchika alizungumza katika ukumbi wa mikutano wa huo ambao umefanyika leo, mkutano huo wa uchaguzi kuelekea katika uchaguzi wenyewe, akawa na neno la kuzungumza.
Mimi jambo la kwanza nataka nichukue nafasi hii kushukuru sana kamati ya maandalizi ya uongozi ya mkutano wetu kwa kunipa nafasi ya kusema kidogo tu. Hakuna siku mimi nitalala usingizi kama leo baada ya mkutano huu. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, lakini mimi nataka nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwasifu wanachama wa Yanga nchi nzima. Tumetoka katika kipindi kigumu cha kukosa uongozi, mwenyekiti hayupo, kamati ya utendaji hayupo, mliowachagua nyie, tukabaki baraza la wadhamini, tukabeba mzigo wa nafasi ile. Wengine wametupongeza, wengine wametutukana. Mimi nimepigiwa simu mara nyingi na waandishi, fulani anasema hivi hivi, wewe huna akili, anashangaa kwa nini rais anakuchagua na nini. Nikawaambia hivi, ngoja nikupeni hadithi moja Kimakonde. Iko hivi, mtu mmoja mwenye akili alikwenda mtoni kuoga, akachukua nguo zake akaweka pale, kaja kichaa akachukua nguo akakimbia nazo, anaelekea sokoni. Yule bwana kwa ghadhabu akaanza kumfukuza. Watu wakaona vichaa wawili wanafukuzana, lakini kichaa mkubwa zaidi huyu wa nyuma anayekimbia uchi. Sikuwajibu hata siku moja, nilisikia ninawajibu. Niliogopa nitaorodheshwa katika orodha ya vichaa. Kwa hiyo mimi nataka nichukue nafasi hii. Tumepita kipindi kigumu zaidi ya mwaka, wanachama wa Yanga, lakini mmetulia, mmetusikiliza baraza la wadhamini tulivyokuwa tunafanya, mmetushauri, tumekutana na viongozi wa matawi hapa Dar es Salaam. Watu wengi wanasema Yanga pamoja na matatizo mliokuwa nayo, lakini hakuna vurugu. Pamoja na matatizo tuliokuwa nayo, tunaongoza ligi. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi nataka la kwanza leo niwashukuru wanachama wa Yanga. Usikivu wetu, umoja wetu ndio umetufikisha hapo. Furaha nilionayo mimi na baraza la wadhamini kwamba tumefika malengo. Tulienda tukaenda tukasema, jamani, kwa Yanga leo jawabu lililo tuite mkutano mkuu, tujaze nafasi zote, tuanze upya. Tulipoamua hivyo baraza la wadhamini, Wanachama wote Yanga mkatukubalia. Uongo kweli? Walibaki wale tu ambao kazi zao baraza, sijui wameingiaje, sijui nini nini. Sisi majina tulipitisha hapa. Baada ya kusema hayo, nataka kusema jambo lingine. Furaha takawa nayo baraza la wadhamini kwamba leo si tuangalia viti vyetu vya baraza la wadhamini. Sisi tunamiliki mali, tunamiliki wanachama, nyewe ndio kazi yetu sisi baraza. Lakini kwa ombwe lililokuwepo, kwa sababu uongozi ulikuwa haupo, tulifanya na mambo mengine mengi, alimradi Yanga isonge mbele. Tumechagua watu washughulike na timu ili timu isikose kwenda Mwanza, isikose kwenda Mtwara, isikose kwenda wapi. Wale watu wakatutukana, wameteua watu asijui wamewapataje, kwa madaraka gani? Hivi tungeacha kuteua, nani angeshughulika na timu leo? Walitaka tusiende ili nini? Tufungiwe. Tukasema tunateua watu Yanga wapo, wakatukubalia, wanasonga mbele. Yanga inaongoza ligi. Watu wengine kama wapo wananunua, hawanunui, lakini Yanga anaongoza ligi.
Huyu ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga George Mkuchika akizungumza leo katika mkutano ambao umefanya maamuzi na sasa timu hiyo ina uongozi wake. Pasi na shaka usiku huu safari inaanza, tutawashuhudia labda kesho katika mchezo dhidi ya Lipuli na nusu fainali inawezekana kabisa, kwa sababu safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa watafika labda saa 6 saa 7 hivi mchana, alafu baadaye tutawashuhudia katika mchezo uongozi angalau hata wachache miongoni mwa hao.
Maana mchezo wa nusu fainali ya FA kama
Alafu masuala ya kukabidhiana na nini na nini na nini yafanyike siku nyingine, kwa sababu kazi ambayo
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.